Mr. Speaker, kabla sijaingia kwa mada, mimi naomba bunge yetu.
Gima chandi tin.
Sasa nyinyi mnataka kuharibu tu kitu mzuri. Sisi unajua mimi sasa ndio niko kazi. Mnataka kuniharibia kazi yangu na mimi sitakubali kazi iharibike. Mimi nakula hapa, mimi siwezi enda kazi. Hata useme mimi ni Sangwenya, acha ni Sangwenya. Mr. Speaker, wacha niingie hii mada ya maandamano. Mr. Speaker, wakati unapiga siasa lazima ujiulize, wewe maisha yako iko mzuri? Wewe unakaa kwa kibanda unakuja kusema Wakikuyu wanaenda kwa maandamano. Wewe unaishi kwa hata kwenyu mwenyewe una nyumba ya nyasi. Unasema ati Wakikuyu wache wakufe. Mr. Speaker, ni kitu ya uchungu sana. Watu wanaenda maandamano wanakufa, unapata mtu mkubwa mwenye ameenda shule, ati babaka alisomesha mtu akamaliza form 4, kumbe alisomesha ng'ombe, bali asomeshe mtu mwerevu. Wacha niwaambie kitu moja. Hii maandamano si ya Wakikuyu, hii maandamano ya Wakenya wote. Wakati unaenda kununua unga, hakunanga wanaangalia Mkikuyu ama Mjaluo ama kabila yote. Hata jana Uriri, Migori, watu walienda maandamano. Yaani wasi Wajaluo. Wacha nikuambie hata hapa Nairobi kuna Wajaluo walienda maandamano. Usiseme ati Wakikuyu peke yao ndio wanaenda maandamano. Mr. Speaker, wakati tunapiga siasa, Nywele sasa nasema Wakikuyu wanaenda Makikuyu maandamano peke yao. Na bosi wake mwenye anamlipia nyumba ya mabati hapa chini imelemea hapa ni Agnes Kagure.
Ah.
Mwenye hata hatapata kiti ya women rep Nairobi hapa.
Ati nyumba
Ni Omanga.
Manga Maro Lundi. Wacha niwaambie kitu moja. Sisi tunajua mtu mwenye ameharibu Kenya hii ni William Samoei Ruto na grupu yake na Mbadi na Gladys Wanga.
mbaya. Mbaya.
Gladys Wanga yeye banafanyia wananchi kazi, ati yeye anachukua pesa ya kulipa Nywele Sosa. Nywele Sosa unajua anatoka Uganda, kwa ni Uganda.
Ah.
Hata kuwa ajui. Nywele Sosa ni Muganda.
Ndio maana anasumbua.
Hata analipa Nywele Sosa akuja mblogia hapa akisema Nyawanga amefanya kazi. Mimi mwenyewe natoka Homa Bay. Barabara ni mbaya. Huyu mama alifungua kampuni inaitwa Maokwa. Hiyo ilianguka, alienda akapiga kipindi na ikaisha hivyo. Akafungua sijui Kigoto, ikaenda hivyo. Mimi nataka niwaambie Gladys Wanga popote huko.
So nini ya?
Wewe ukutusi mtu unafurahia. Ulitusi James Orengo hapa ukafurahia. Ukisimama unatusi James Orengo. Ukiamuka unatusi James Orengo. Ukilala na bwana wako unatusi James Orengo. Wewe hata kazi yote ukioga ni James Orengo. James Orengo jana alikuambia tu kitu mzuri. Yeye si mwanamke mwenye anakojoka kama ameinama ikakuuma.
Analalewa.
Na yeye analalanga, yeye analalia mtu.
Analalewa. Analalewa.
Tulia. Yeye anapandanga kwa mwanamke. Wewe ukaona mbaya. Wewe wakati unatusinga kina babu James Orengo, unatusi kina Sifuna. Kwa nini wewe uonangi uchungu? Mimi nataka niambie Nyawang'aya, wacha nikuambie 2027 sisi tumechoka na kama mtoto mwenye unaweza kuja na yeye ulishe, ukishalisha malize, ashamaliza form 4, ushamjengea Simba, baba yake anajitokeleza anasema huyo ni mtoto wangu.
Leo. Home. Ati huyu ni mtoto wangu.
Hata wewe 2027 tunakurudisha kwenu.
Yeye ndio chot. Gladys Wanga ndio chot.
Sisi tumechoka na mama mwenye ati huyu mama ameamua kupigana na watu wa Homa Bay.
Yeye ndio chot. Yeye ndio chot. Yeye ndio chot.
Sisi tunajua Homa Bay 2027.
Oromo.
Oromo baba. Tumesema 2027 James Orengo yeye ndiye atabagenia Wajaluo.
Usiku
James Orengo ndiye atabagenia Wajaluo na Babu Owino. Babu Owino akisema left, mimi naenda left. Akisema right, naenda right. Babu same James Orengo akisema niende, naenda.
Akisema uwe.
Mimi mwanamke hawezi nipanga, hata kwa nyumba yangu mwanamke hawezi nipanga. Mimi mwanamke hawezi nilipia rent.
Hawezi.
Atijua kona kuma.
Hawezi ninunulia nyumba, hawezi ninunulia mabati. Mimi najua mwanaume anasimamanga na stand yake.
Akona kuma.
Kama wewe unataka kukontroliwa kama ati Homa Bay inataka kukontroliwa kama uko nini Tanzania, mtabidi muame. Kama wewe bado una support Homa Bay hapo Gladys Wanga, utabidi uame uende utafute kaunti yako. Homa Bay hatuwezi kontroliwa na mwanamke. Na mimi nataka nikuambie Gladys Wanga, heshimu Millie Odhiambo.
Asante.
Venye unaweza pata suruali ya mama yako kama imeandikwa kwa nini kwa kamba huwezi toa. Heshimu James Orengo.
James Orengo.
Venye unaweza pata babako kama kouchi, huwezi mfunika na kitambaa.
Alishapanua mahali anafikiri anaweza kuwa DP.
Heshimu James Orengo. Venye unaweza pata babako ni mlevi na ana manguo, huwezi mtoa kwa mtaro, utabidi wewe uite jirani na mtoe. Heshimu hao viongozi nimekuhesabia, na kama huwezi waheshimu
Asante.
Heshimu hao watu.
tutakuchapa viboko hadi wewe uishi Uganda.
Heshimu Sifuna, heshimu babu, kwa sababu wewe ni mwanamke.
Na mimi nataka niambie Wakenya, Bedmoso wera. Tunasema hivi, sisi wa Kenya tumechoka. Ndio kwa sababu tunasema ni one,
Tam.
Tam, tam, tam.
ni one, one. Ruto must Ruto must Gachagua ndo atapanga venye tutaweka president.
Go, go.
Yeye ndo atapanga, huyo ndio coach.
Hapo unaharibu Jasuba.
Huyo ndio coach.
Unaharibu.
Jasuba.